Pombe, lakini sasa ndo tunahitaji friji lake, si linafanya kazi 24 hours, tuwekee. Sasa tunaendelea kunywa, tunaendelea kunywa. Sikumbuki ilikuwaje, mimi nikaja nikaamka asubuhi ndo namkuta yule Happy, kumbe alirudi, unaambiwa sijui saa 5 sijui saa 6 kutoka kwenye harusi, kakaja marafiki wengine wamekuja.
Kutoka kwenye harusi.
Kwa hiyo ndo napata network ya asubuhi, nawaambia siku ile mbaya imeisha. Kwa hiyo sasa hivi watu wapo honeymoon. Sasa kilichokuwa cha ajabu sasa, kuanzia ile siku after wedding, ile siku ya ndoa, kesho yake mimi nikaanza kumchukia Jamali. Yaani ule upendo uliokuwa nausikia ukaanza kuwa una chuki. Yaani sio kwamba una upendo tena vile, kama una chuki, yani kama umeingiliwa na chuki fulani hivi. Yaani ukisema kumchukia sio kumchukia, lakini kama na chuki fulani hivi na yeye naona kama sijui kanifanyia unyama gani, sijui kanifanyaje. Asubuhi asubuhi saa 12 ananitext, umeamkaje, uko salama hivi hivi na hivi hivi na hivi. Jamali anatuma message. Basi ile nguvu ya kuzijibu sina, na click t nafuta. Alafu hakuna kitu kibaya kama kukariri namba ya mtu kichwani. Unaifuta kwenye simu lakini ipo kichwani ipo.
Kichwani ipo.
Kwa mimi nafuta tu nafuta tu nafuta tu. Siku zikakata, marafiki wakatawanyika. Ule upweke sasa kazini, alafu ndo mpaka kazini watu sio walikuwa wanajua bwana sometimes alikuwa anakuja kazini ananichukua. Kwa hiyo watu wanajaribu kujua ilikuwaje, mbona ghafla. Sasa kule ndo kama wananitonesha tonesha kidonda.
Vipi shemeji yuko wapi?
Ehe. Wiki ya kwanza ikakata. Hakuna maumivu yanayokaa milele. Hakuna hata iwe maumivu ya ukafiwa na ukoo wote. Kuna kitu kimoja kwenye maisha na nafsi na moyo ni kusahau. Utakavyojisikia siku ya kwanza sio utakavyojisikia baada ya siku 4.
Kweli kabisa.
Hata kama unaumia kiasi gani, nilikuwa naumia mpaka nilikuwa natamani niondoke niende sijui wapi. Yaani kila kitu nilikuwa naona maisha hayaendi. Lakini ile wiki ya kwanza bwana, mjane mjane, ukipita watu waliokuwa wanakuja wanakuita mjane hivi hivi hivi, sometimes unatukana, sometimes unaona fresh, inakuwa ni aina ya utani. Wiki ya kwanza ikaisha. Wiki ya pili hakuna mtu ananipigia kelele tena. Hivyo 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 hivyo. Wiki ya tatu mimi watu ambao nilikuwa ni mablock nikawablokua, wamesha wanatumatuma picha.
Na mara nyingi katika mahusiano kama hayo ambayo ni yako wazi, watu wengi wanayajua, marafiki ni nini, stress pia huwa inaongezeka kwa kufikiria hao walimwengu.
Ehe. Inaongezeka.
Utaambia nini watu?
Watu wakuelewe. Alafu sasa kumbuka hapo kwa walimwengu kuna watu wa aina hizi, kuna watu waliokuwa wanasema wataachana tu, hao ndio unabeba na nini? Ai, hawa wabebeke hata kwa jaba wakai.
Sawa.
Kuna hao waliokuwa wanangojea hiyo event na imetiki, imagine. Unawaambia nini? Hivyo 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 hivyo, story story. Sasa kuna watu walikuwa wanakuchokonoa mpaka wanakuja kwako, amehamia wapi twende? Hivyo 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 hivyo. Sasa yani siku zinavyozidi kwenda, design fulani hivi kama kuna kitu kina kama kuna hali najisikia kama na recover. Of course na maumivu lakini kama na recover taratibu, kama naanza kurecover, naanza kuona kawaida.
Taratibu.
Mtu akiposti zile picha na like na naandika hivyo, kwa sababu nilikuwa sina mambo ya mitandao, nachukia tu social media toka huko nyuma, sijui ma Facebook manini sina. Kwa hiyo hata mimi nilivyokuwa na mahusiano naye hatujui kupostiana kokote. Yaani haijawahi kutokea. Labda status hivi kidogo ama kuweka na DP hivi. Kwa hiyo watu wengine sasa wale wafyokolonyozi sana ambao wanaona mtaani utokei, kule mtaa ambao nilikuwa nakaa na Jamali, si nimeisha ama tulikuwa tunakaa nyumba moja. Yaani tulikuwa tunakaa kila mtu na chumba chake, lakini mahusiano alikuwa pale. Sio kwamba tulikuwa tunaishi as mtu ameolewa na mtu.
Kila mtu anakaa kwenye chumba chake, lakini mna mahusiano.
Kila mtu anakaa kwenye chumba chake, lakini tuna mahusiano. Kwa hiyo most of time tunakuaga wote. Hasa wale watu wa mtaa ule kule walikuwa hawaoni ukitokea sasa wakupashue na wanataka wakupashue. Kwa hiyo kuna wengine vichwa vyao maji wanakuja mpaka kwako wanagonga. Hiyo siku nakumbuka ilikuwa ni Jumapili. Bro alikuwa amekuja kuniona kunipa pole kwa heartbreak. Tumekaa pale na bro tumecheza karata, akaja Happy. Alipokuja Happy tumekaa kaa, akaja na friend wangu mwingine wa kike. Kwa yule friend na bro na mimi tukawa tunacheza karata watu watatu, wanne na Happy. Kama mama, ni kama mtu yani ni kama mtu fulani hivi alikuwa kama anaenda kama mama hivi, tuseme mdada wa makamo fulani. Akawa amekuja pale haraka haraka akagonga akaingia. Hatujasalimiana akaanza kusema kiko wapi? Hapo mlango. Kiko wapi?
Anakushushua. Kiko wapi?
Sijui shosti umefeli wapi, sijui ni nini, anajiongelesha, kumbe amekuja na wengine kama wawili hivi watatu.
Kumbe walikuwa wanangojea hiyo siku, wanangojea kweli au mafarakano yatokee. Sasa vile walikuwa wanaongea wanaongeongea, sasa mimi na jam na jam na jam. Bro ni mtu wa kuchekaga tu, hawezi kununa. Lakini mtu alikuwa na jam na mimi ni huyo friend wangu wa kike na Happy ndio walikuwa wanajamu, wanajisikia vibaya, wanabishana nao. Tulianza kujua tu hivi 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 na hivi. Kila siku alikuwa anatuambia yule mwanamke mimi simmuamini, huenda labda anaongwa hivi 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 na hivi. Tulijua tu. Sasa ule vile anaongea mimi na jam. Huu mtungi wa gesi una ili chuma la juu ili limafiga. Sasa yule mwanamke vile alikuwa anaongea mimi nikaliwahi lile nikamgonga nalo karibia la maeneo ya kifuani. Kwa nguvu. Mgogoro ukatokea, yani tunavutana afu yupo kwangu. Huyu rafiki yangu hakika akachukua mbanio huo kushika sufuria, naye akaamshia huyu wengine. Kukawa na mtafaruku mkubwa tu, tokeni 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 tokeni. Kama mimi nilijamu serious kwa sababu mtu kabisa amekufuata kwa ajili ya kuja kukuletea hivyo. Alafu wewe kumbuka unaona maumivu vyako bado hujakaa sawa. Na ni mtu kama amekuja ya nini? Tena kwangu nini kwangu mpaka uani kuja kuniletea kelele kelele za ajabu ajabu. Ikatokea mtafaruku, ikatokea mtafaruku eti hivi hivi hivi. Kwa hiyo nikawa hata kwenda tena ule mtaa siwezi kwenda kwa sababu tena sina ugomvi ulitokea huko. Kwa sababu ya mambo ya ajabu ajabu. Basi mimi nikaendelea kukaa kwangu, nikaendelea kukaa kwangu. Siku zinavyozidi kwenda nazidi kurecover. Sasa mtu ananirudisha nyuma kwenye kurecover kwangu once Jamali ananitafuta. Sasa akikutafuta ukimblock anakutafuta namba nyingine, ukipokea au anatuma message ambayo lazima utaisoma. Yaani mtu anajaribu kuomba tu samahani, kuomba tu samahani. Kwa hiyo hata kama imekuwaje ukisha
Samahani zake za Jamali zilikuwa zinahusiana kwamba muendelee na mahusiano ikiwa tayari yeye ana mke.
tuendelee na mahusiano. Yaani anachotaka ni mahusiano. Ehe.
Kwa
Anakwambia hicho kibarua ambacho nilikuwa ninacho kizito, huyo mwanamke alikuwa ananiforce kumuoa, nimeshamuoa mimi, naomba mimi na wewe tuendelee kama kawaida. Sasa nikamwambia inawezekanaje tena? Hicho kitu hakiwezekani, I have to let you go than to be your prison. Lazima mimi niendelee kuliko kuendelea mimi kuwa mfungwa wako. I have to move on with my life. Nitapata boyfriend, nitapata man hivi hivi na hivi. Unanirudisha nyuma kwenye kupona kwangu. Napiga hatua lakini unanirudisha nyuma. Nikawa na block na block na block. Sasa mwisho wa siku ikatokea mtu akinipigia na namba mpya, hata kama ni mtu wa familia, as long umetumia namba mpya, sikupokelei simu. Nikaendelea na ile hali, naenda kazini, naenda kazini, naenda kazini. Nikitoka kazini naenda kwenye mazoezi hivi hivi hivi, na najikeep busy. Mwisho wa siku nikaanza kupona kabisa.
Wakati huo sasa mambo fulani ukawa tungi zile za na marafiki wale.
Tungi na marafiki zikawa zimetulia tulia. Tungi na marafiki zikawa zimetulia tulia, tunaendelea na mambo mengine. By that time Witi alikuwa kabla hajaondoka, kama unakumbuka story ya Witi.
Yeah, Witi.
Witi alikuwa kabla hata hajaanza kuishi naye, ndio kwanza nimeanza kuishi naye.
Witi mzee wa watoto wa waganga yule.
Ehe. Kwa hiyo tupo ndo Witi akaja na msichana mwingine Karo. Tukawa tupo watatu. Kwa hiyo tukawaga bana, hiyo heartbreak wanaijua kwa kuhadisiwa na picha na nini.
Ah, kwa maana hiyo.
Kama let's say kama Witi alikuwa anamfahamu Jamali vizuri kwa sababu alikuwa ni rafiki wa Neli mkubwa. Basi tukawa tuna tabia ya kukaa sehemu tuna kwenye mazingira kama tunapatapata upepo. Sasa kila siku zinavyozidi kwenda bana, Karo na Witi wana tabia kuniambia bwana, wakikutana na mtu njiani mkaka wanamuomba namba ili wanikutanishe naye. Wanachati chati afu labda wananiambia twende dukani sehemu fulani, kumbe kuna mtu tayari yani walichokuwa wanahitaji ili mimi nirudi kuwa kwenye hali yangu, walikuwa wanahitaji mimi niwe na mahusiano. Kwa sababu of course nilipona, nikawa naendelea vizuri, lakini kuna kitu kwenye maisha yangu kilipungua. Shobo na watu, kuchangamkia watu kuliisha. Nikawa ni mtu fulani hivi cool tu. Hata tukiongeongea dakika mbili, yani nikawa nachukia kuzoea watu kwa sababu wakiondoka kwenye maisha yangu itaniumiza. Kwa hiyo nikawa nakwepa sana mazoea na watu. Yaani kama mtu namuona kawaida tu, uwepo usiwepo, it's fucking okay. Yaani hainichukui tena kusema sijui nini nini, a ni
Tayari sasa hapo ukawa umeshapona totally kabisa, yani huwazi tena kuhusu Jamal, na hata kama ukisikia jina la Jamal inakuwa ni kawaida,
ehe, nimepona. Siwazi. Naona kawaida tu, akinipigia simu yangu napokea.
mnaweza mkaongea tu kawaida.
Niambie vipi? Safi, kwema, nimekumisi pia, mzima mzima. Naomba leo nikitoka kazini nije nikuone. Ah, jioni natoka. Naepusha kurudi kwenye ile hali ya kuwa karibu naye tena.
Kwa mpaka kufikia sasa hivi manake yani huna stress tena kuhusu Jamal, hii imebaki story.
Yaani kuhusu Jamali sasa ikawa imeisha kabisa, imeisha, lakini nipo single. Kisha Sasa kipindi tupo tunakaa kaa pale nyumbani, nimeshabadilika, ni mtu ambaye nimekuwa selfish na upendo wangu in short. Mpenda penda mtu siwezi ikawa. Kwa hiyo ni mtu ambaye nafanya tu mambo yangu. Siku moja tumekaa I think ilikuwa 2019 hivi. Kama 2018 mwishoni, kama 2019. Tumekaa tunapiga story, tunacheza karata, tupo mimi, huyo Karo na Witi na mkaka mwingine hivi friend alikuwa. Tunapiga piga tunacheza karata. Witi akawa anasema kuna mkaka anapitaga hapa anaendaga kanisani kila siku, ni mzuri hujamuona tu. Yaani wenyewe wananiambia kwa sababu wenyewe wanaamini maybe niliyekuwa nikiwa na Jamali na mtu ambaye wanaye sasa hivi, kweli nilikuwa nimebadilika. Hata seriousness ulikuwa umezidi sana, so mtu wa kidding kidding sana.
Hutaki mambo za mchezo mchezo,
Mchezo mchezo na watu, nishajua watu ukiwazoea zoea mwisho wa siku wanakuletea balaa za ajabu ajabu.
wanakuumiza bure.
Wanakuumiza. Kwa hiyo nilikuwa nimebadilika. Kwa hiyo Karo na Witi walikuwa wameshanizoea mimi ni mtu fulani high vibe nini nini nini, alafu ghafla kwa hiyo akawa naamini mtu akiwa na mahusiano atakuwa vizuri. Siku mimi nimelala, hiyo siku tumekaa pale tunacheza cheza, mimi nimelala nimegeukia upande wa pili. Nasikia Karo na Witi wanaambizana kwamba yule kaka akapita, kimbia akamuombe namba. Sasa mimi nikawaangalia tu, mmoja Karo akakimbia akaenda akamuomba yule kaka namba. Alivyoenda kumuomba yule kaka namba akaleta, akaniambia sasa uniambie tena sijui nini nifanye, namba nimeshaleta hii hapa. Nikamwambia namba ya nini? Akaniambia chati na huyu mkaka mbona mzuri tu. Ananiambia sasa Karo na Witi, wewe wasiliana naye mbongeleshe, uko idle sana kwa sababu yani simu yangu nilikuwa nawawaachilia hata wanafanyaje, hakuna message, hakuna mtu ananipigia simu, nothing. Nakumbuka ni wale watu wanafiki wanafiki wote nilisha wa block. Nilikuwa naweza nikakata siku mbili hakuna mtu amenipigia simu na mimi sijapigia mtu. Watu wote waliokuwa wanakutaka bidhaa timu ulishawakataa kwa ajili ya mtu, na huyo mtu ameshaoa. Kwa hiyo nipo tu mimi kama mimi. Kwa basi wakawa wakachukua simu yangu akaingiza ile namba akamwambia hiyo ndio namba yangu. Mtu ameomba namba afu akachukua simu yangu mimi akamwandikia yule kaka, hii ndio namba yangu. Basi tumeendelea kukaa. Yule kaka anatuma message. Anatuma message, mimi namwambia bwana huyu mtu wenu ameanza kutuma message. Chati naye mjibu basi. Mimi akituma message, mambo poa vipi safi fresh fresh. Sura yake simfahamu, simjui, na yeye anaamini kabisa ana chati na nani? Na Karo. Basi anachati anachati. Sasa ikafika siku tukapiga story tukaelewana kweli ikabamba, yani story zimechangamka. Sasa naanza kuona kumbe kuchati na huyu mtu inaondoa upweke. I was starting napenda kuchati naye. Ananiita kabisa Karo, namwambia yeye niambie hivi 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 na hivi. Muda mwingine anapiga simu sasa namuita Karo njoo ongea, Karo anaongea. Tunachat tunachat tunachat. Sasa inafika sehemu yeye kumbe na huyo kaka alikuwa ametoka kwenye heartbreak. Ka heartbreak huko vibaya sana. Na mimi ni heartbreak huko vibaya sana. Kwa hiyo akawa ananipa story kuhusu alivyoachwa. Na mimi basi nikawa nampa story nilivyoachwa hivi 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 hivi. Basi akaniambia da, nimefurahi kupata rafiki kama wewe. Yaani tukawa tuna urafiki. Lakini huyu mtu ana urafiki na mtu ambaye anayemdhania ndo anachati naye ndo anawasiliana naye, sio muhusika. Sijui unaelewa. Na mimi sura yake sijui. Kile ikifika Jumapili ananiambia tukae dirishani, anapitaga anaenda kanisani sana utamuona. Sasa mimi nikawa ni mtu wa kuchelewa kuamka. Ni mtu wa kuchelewa kuamka kama nimeenda kanisa za Roma zinaendaga asubuhi. Napitwa naye, napitwa naye, napitwa naye. Kila siku tunachati tu, tunachati tu. Sasa ubaya kumbe yule mkaka na Jackson ni marafiki wakubwa. Jackson ambaye mimi ni rafiki yangu sana.
Jackson ambaye rafiki yako ambaye unamuita baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba, kumbe ni marafiki. Sasa siku ilikuwa kanisani kwa kuna mkesha. Jackson akaniambia bwana mimi leo nakuja huko nitakaa kwako mpaka saa mbili mbili usiku nitaingia kanisani. Nikamwambia kanisa gani? Akaniambia naenda kanisani hapo chini. Hilo kanisa mimi sinalifahamu. Nikamwambia basi sawa, hakuna tatizo. Jackie akaja tukawa tumepika, tunapiga story, tunaangalia TV, tutacheza karata. Akapigiwa simu na mtu. Akamwambia wewe upo wapi? Mbona hujafika mpaka sasa hivi? Tunawasubiria nyie, au kama kwenye mkesha mji bwana mtuambie. Akaambia mimi nipo. Kama vipi ukishapandisha hapo sehemu fulani kuna nyumba ipo ya rangi fulani, wewe gonga hapo. Yaani ingia getini hicho chumba cha kwanza tu gonga utaniona. Nikamwambia nani? Akaniambia kuna jamaa yangu yupo kanisani. Mwisho wa siku anataka kuja kwa sababu kanisani bado watu hawajafanyaje, hawajafika wote. Amekuja amegonga. Yule kaka akaingia karibu karibu. Anaona mimi mtu sijawahi yaani sijui kama ndio unaye chat naye, lakini alipotokea tu na mimi I was like wow.
Yaani mimi mtu tu mtu wako na muonekano mzuri. Kwa hiyo mimi alivyoingia tu pale mimi nikaa namshangaa. Sio kwamba namfahamu, simfahamu, lakini hata kama mamanzo anajivunga, lakini ukweli unaweza ukamuona mtu ukasema ukaona hivyo, kama vile Machalio anaweza ona Manzu akasema ai hivyo. Yaani huo ni ukweli tu kwenye utundu utundu wa maisha upo. Kwa vile Alinoko akaingia na anasalimiana na yule akanipa na mimi mkono, basi si mbaya, ni mzuri, lakini anyway nikaanza kujiambia koma, uje ukomi, yani naambia roho yangu ukomi. Nikaachana naye.
Unajionya.
Nikawa nimeachana naye, basi anapiga story na nani? Na Jackson. Sasa anapiga story na Jackson, Jackson ananitambulisha yani kwa undani zaidi. Huyu ni rafiki yangu anaitwa hivi hivi, hapa alipo ni mjane. Yani katoka kuachwa sijui nini nini sijui nini nini. Basi Jack akawa na concentrate kucheza karata na Karo na Witi. Sasa wenyewe akina Witi na Karo wanaanza kucheka cheka afu wanakimbia ndani. Wakaingia chumbani. Mimi nikabaki na simu yangu pale. Sasa kila muda nataka nimtext yule kwa sababu si ni mtu nishazoea kuchati naye. Sasa na kila ninapojaribu kutaka kumtumia message ile inakataa. Kumbe ni mtu ambaye ndo nimekaa naye hapo. Basi yeye aliwasalimia kina Karo kama kawaida. Karo akaniambia naomba simu, nikampa, akaondoka nayo ndani. Mimi nikaa nimekaa sebuleni na Jackson na huyo jamaa. Tumekaa pale, mwisho wa siku akawa anamlazimisha sasa Jackie, tuondoke naye uende kanisani. Mbona anakaa tu hapa hivi? Twendeni wote na ndugu zake, twendeni kanisani. Jackson akaniambia kweli twendeni kanisani. Nikamwambia okay, ngoja nijiandae, ngoja nivae tuondoke. Tukavaa kweli, tukafanyaje? Tukaondoka. Tumefika kule ilikuwa ni mkesha, sasa watu wanatakiwa wa worship sana, waimbe sana, wafanyaje. Kwa hiyo waimbaji wameishaimba mpaka sasa hawataki tena kuimba. Wakaniambia mimi niimbe. Sasa na mimi changanya na napenda kitu cha kunifanya tu kuwa busy na kuimba imba napenda. Kwa na mimi nikaanza kuimbisha nyimbo za dini dini hivi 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 na vile. Basi imefika sana saa 11 ndo watu wanaanza kupika pika chai pale kanisani baada ya mkesha. Yule kaka ananiambia kwa nini usijiunge na praise uje usali, sijui uwe nini nini, ukijifunza kuimba unaweza hivi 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 na hivi. Mpaka hapo mimi sijui kama ndo mtu ambaye mimi namchatisha. Basi mimi nikamwambia haya. Basi kila muda anakuja ananiongelesha, ananiongelesha tu, ananiongelesha, ananiongelesha. Sasa mimi kwenye roho yangu kuna kama yaani ni sana ujue huyu mtu ni mchawi alafu ukutane naye rohoni, rohoni unakuwa unakemea tu, yaani unakuwa unakemea. La mimi rohoni mwangu najiambia tu ukomi, acha mazoea na hawa watu watakuja kukuacha mazoea. Yaani kwenye roho yangu tu najiambia kaa mbali na hawa watu wanaumiza, acha kumpa mtu nafasi, acha kumpa mtu nafasi. Sasa kila muda hivyo hivyo tunakunywa chai, anakuja ananiongelesha hivi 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 na hivi. Mpaka tumerudi nyumbani. Tumefika nyumbani tumefunga tu mlango hivi ndo tunasema tuoge tulale, tunaenda mkesha wote. Karo ndo ananiambia yule kaka sasa ndo unaye chat naye kila siku. Namwambia yani umenifanyia kitu cha ajabu kati ya siku zote ndio yule. Akaniambia huyo ndo nilomuomba namba na ndo namba yake na ndo unaye chat naye. Hiyo siku akanitumia message. Hai, vipi Karo, safi, kwema kwema. Hivi huyo dada mwingine nilomkuta hapo ni rafiki yenu ama ni dada yako ama nani? Karo akaniambia ni dada yangu. Hai. Unaweza ukanipa namba yake? Sasa namba gani tena wakati namba yangu ndio hiyo ninamchatisha.
Namba ndo hiyo hiyo. Kumbe mchizi naye akawa ameelewa. Jamaa ameelewa.
So it was kama hivyo. Basi Karo akamwambia bwana, mimi kwaga natumiaga simu yake lakini ngoja nikupe namba yake kabisa. Ambaye ndo hivyo, lakini muda mwingi mimi nilikuwa nachukuaga simu yake na chati naye. Alivyonipa sasa mimi sasa inabidi sasa nianze kuchati in style nyingine.
Unahama uhusika kutoka Karo kuwa wewe mwenyewe.
Ehe, na ama uhusika sana kuwa mimi kama mimi sana mchatisha hivi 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 na hivi, anaendelea kunichatisha, anaendelea kunichatisha, anaendelea kunichatisha. Mwisho siku akamwambiaga Jackson, mimi ai ule manzi mimi nimempenda hivi hivi na hivi. Jackson akamwambia usipange kabisa kwangu. Pale tumetoka kuuguza siku sio nyingi, yule mtu alikuwa na heart break yake, wewe mwache kama alivyo. Basi yule akawa sasa mimi akanifanya nikawa naenda kanisani. Na naenda kanisani kwa sababu ya kupiga piga vyombo, kuimba imba, lakini kiimani mimi na imani yangu ndogo tu. Lakini as long unaniwekea hizo madrums sijui mapiano na finya finya napenda. Lakini sijui nini siku za mazoezi napenda kujifunza hizo magitaa sijui nini. Lakini sio kwamba eti kibazi bazi mimi ni muumini. Mimi napenda hizo madrums nipige pige watu waimbe hivyo. Basi ile ikawa inatukutanisha pia sana kwa sababu tunakutana kanisani, tunakutana siku ya mazoezi. Tukitoka mazoezi tumechelewa, ananipeleka paka kwangu. Imeenda enda imeenda enda imeenda enda, akaja akani approach.
By that time nimeisha kaa muda mrefu niko single na siwezi kuendelea eti kukaa single kwa sababu nilishaachana na mtu. Tukaanza tena mahusiano mengine. Tumeanza mahusiano, mimi namwambia Jackie nimejaribu tena, ananiambia yani utakufa raundi. Nikamwambia hamna bwana, labda iko imepangwa hivi hivi na hivi. Si unajua tena unakuwa umeshasahau, unapata tu imani kwamba yani siwezi nika
Ukawa unapata imani. Na mtu ukishapenda tena huwezi sikia la mtu.
mahusiano yameanza, mahusiano yameanza, mahusiano yameanza, yamekuwa serious. Akanishikisha kanisa. Nikashika kanisa, yani kwa sababu formula yake kubwa ili uwe naye uwe mtu wa kanisa uhudhurie vipindi. Kwa tukaanza mahusiano. Yani ndo kabisa Jamali akafukiwa kabisa, yani hata ile image yake ikapotea, hata namba yake ikaanza kufutika kichwani, nimekariri namba ya mtu mwingine. Tunaendelea, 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 tunaendelea. Hasa ile mahusiano alipofika baada ya miezi mitatu, mimi nikawa sasa kama mimi ndo nimeapproachiwa, lakini nikajikuta yule mtu kama mimi nampenda zaidi. Yaani akawa alinitengenezea mazingira ya mimi kumpenda sana. Nikawa nimempenda sana, alikuwa anaitwa Joshua. Nikawa nimempenda sana Joshua. Nampenda, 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 nampenda. Kilichokuwa kinatokea cha ajabu, Joshua akawa na tabia ya kuomba sana hela. Yaani akijua ni mwisho wa mwezi, yeye yupo hospitali. Bili labda 50,000, hapa nina 20,000, nimepungukiwa 30,000. Story ikaanza hivyo. Ikiwa weekend anakupigia simu, akawa anakaa Tabata. Weekend anakuambia ni kuna sehemu nimekaa nimepata dharura, unaweza ukanitumia shilingi 10,000. Ukishamtumia shilingi 10,000 hapatikani tena.
Bwana Joshua akawa Mario sasa.
Bwana Joshua. Hivyo unajua ni mtu mwenye matatizo kwa wiki, kwa kukwambia na matatizo hata 70,000 inakata. Na by that time sasa nikawa nafanya biashara ya hizi stem cell.
Mm.
Kwamba wewe unaenda unachukua full package ya dawa labda za nini zile unaweza sijui pressure, kisukari nini nini, unachukua labda kwa 300,000. Wewe mtani unajipangia bei, unafanyaje, unauza.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikienda kazini wakina Karo na Witi ndio walikuwa wanafanyaje, wanatembeza zile hizo biashara za stem cell. Kwa hiyo vi senti senti vya kuonekana onekana vinaonekana. Hasa yule ndio ikawa ndo formula yake. Daily daily ni matatizo, daily daily ni matatizo.
Mm.
Mimi nikawa namwambia, afu mbona upo tu idle, ufanye kazi yoyote, wewe wa kiume unaishije? Akaniambia mimi naishi na parents, nakaa na dada, nakaa na baba hivi hivi na hivi. Nikamwambia kwani usitafute kitu cha kufanya?
Mm.
Level yako ya elimu ipoje? Kama tu tuna cheti cha form 4, unaweza ukafanya kazi kokote, hata Shell, hata kwenye masupermarket unaweza ukafanya kazi.
Mm.
Akaniambia no, mimi nakuaga nimesomea sanaa. Nimesomea sanaa Bagamoyo Tasuba.
Ah, okay.
Kwa hiyo mimi na plani zangu za kutaka kufanya nini? Mambo ya uigizaji hivi hivi. Na nikamwambia okay, lakini kweli na muonekano wa kuigiza igiza unao, hatuwezi kujua ndoto zako. Wako anaenda sana kwenye audition huko hivi hivi na vile.
Mm.
Yale mahusiano yakawa yanaendelea, lakini asilimia kubwa ni kwamba ni mtu ambaye yupo after benefit zake binafsi.
Mm.
Ni mtu ambaye swala zima la kukwambia na shida za hela ni kila siku.
Ni swala dogo sana.
Ukiwa naye hivi, ukiwa naye hivi, ukiwa naye hivi mko vizuri, lakini akisha rudi kwao Tabata, ni apokei simu, hapatikani, hakuna kinachoendelea.
Mm. Mm.
Lakini akiwa yupo nje ya Tabata, yuko tu vizuri.
Mm.
Siku zinazidi kwenda, siku zinazidi kwenda, siku mimi nachukua simu yake nakutana na message kwamba ile simu inaonekana kuna mwanamke alimnunulia ile simu, na sasa hivi jamaa haendi kufanyaje kumpa huduma yule mwanamke. Kwa yule mwanamke alikuwa anataka simu yake.
Mm.
Kwa yule mwanamke anatuma message nyingi, kila muda anatuma message, kila muda anatuma message. Message zinatumwa sana na yule mwanamke, kama vipi nirudishie simu yangu mimi nitafute mtu mwingine hivi hivi hivi.
Mm.
Na mimi nikamwambia kwani imekuwaje, mbona unadaiwa simu? Akaniambia mimi nikwambie tu ukweli, hii simu kuna mdada alinionga sana, nahitaji mimi niwe naye lakini nimeshamchoka. Nikamwambia mrudishie sasa simu yake ili tuishi kwa amani.
Mm.
Rudisha simu yake. Akarudisha simu. Tumekaa kaa tena kidogo, kuna mtu mwingine tena.
Mm. Mm.
Na ukiangalia profile picture za watu ni wadada dada, umri umeendaenda.
Mm.
Sasa mimi kitu ambacho siku moja kiliponishangaza nilipochukua simu yake, mimi naangalia kwenye masuala ya message. Yaani ni message za kuomba hela. Roll nzima ya message ile ni message za kuomba hela. Baby nitumie basi hela, nimelazwa hivi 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 na hivi. Huku sijui mpenzi wangu nini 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 nini. Watu wote anaowachatisha, wengine amewasave majina ya kiume lakini ni wanawake. Wote anawaomba nini?
Anawaomba hela.
Mm.
Mimi nikamwambia mbona unaomba sana watu hela kwenye simu kama mwanamke una tatizo gani? Kwa nini usifanye kazi? Sasa ikawa namsema. Kwa nini usifanye kazi?
Mm.
Kila siku unachukua simu una kazi ya kuomba watu hela. Nitumie 10,000, nitumie 5,000, nitumie 12,000 hivi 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 na hivi. Wewe una tatizo gani? Kwa nini usifanye kazi ukaendelea na maisha yako?
Mm.
Nitafanya kazi hivi hivi, kuna mambo yangu hayajakaa sawa, kuna mambo yangu hayajakaa sawa. Tukaendelea kudate kwenye mahusiano. Yaani hata ukinunua kitu kama nguo inamwenea, hiyo nguo imeenda. Hiyo ya kike alafu ivae design fulani hivi. Unajua tule tu mwanaume tusharobaro. Tusharobaro tulikopita kiasi. Yaani kuna watu wanao mpaka hata saizi tunavyoongea hivi kuna mtu ako na mtu wa aina hiyo labda.
Ya, vitu vipo.
Hivyo vitu vipo, watu wanavijua tu. Yaani watu wanavijua tu na ni vitu ambavyo usipotuliza kichwa sana kuja kumjua mtu kwamba ana kutumia tumia tu kwa ajili ya vitu vidogo vidogo. Na ubaya wao wanakuandaa kwanza, wanahakikisha umeshampenda sana. Kiasi kwamba akikwambia masuala ya hela ufanyeje? Ukatai. Basi ikawa ndo hivyo hivyo, swala ni moja tu, swala ni masuala ya hela hasa weekend. Ikishafika weekend ni masuala ya hela au ni rafiki atakupigia simu, mtu fulani niko naye hapa anaumwa tumbo toka asubuhi hivi hivi na hivi, hatujaenda kabisa hospitali shemu, yani hata sijui inakuaje hivi hivi hivi. Unaangalia ngoja nimtumie shilingi 30,000 na mtu. Ukishamtumia kuanzia hapa hamna tena mrejesho wa hospitalini, kumekuaje? Kumeendaje? Hamna, yani mtu ndo ametokomea hivyo. Sasa siku moja mimi nikaa namhadisia bro. Namwambia bro, nina mahusiano lakini hayo mahusiano ni changamoto, ni kimeo, hamna mfano. Nikamwambia una mahusiano, akaanza akashangaa una mahusiano tena ukomi? Nikamwambia yes, sikomi, siwezi kukoma. By the way. Ila mtu wangu ni muomba hela, nikaa namwambia. Ni muomba hela, ni sharobaro, yani ukikaa naye story anazoongelea yani ananichosha, yani ananichosha. Bro
Kijana wa mjini.
ni chaliwa tao sana. Alafu vitu anapenda penda yani Mungu nisamee. Yani ana uasilia wa kike mwingi. Yani hivyo. Ukikaa naye akiona kitu kimetangazwa kwenye TV, sijui lo perfume mpya sijui nini, anaanza kuigoogle, anaifuatilia kwenye mtandao inauzwa bei gani, sijui kuna lotion, anaigoogle, anaanza kukwambia ni lotion 70,000 tu. Mimi lotion 70,000.
Mtoto wa Kichaga.